Hatimaye Rais Kagame atoa kauli, sijui kama wanajeshi wangu wapo Kongo. Rais Paul Kagame wa Rwanda katika mahojiano yake yaliyofanyika katika kituo cha CNN amesema afahamu kama wanajeshi wa nchi yake wapo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mahojiano hayo, Rais wa Rwanda Paul Kagame ameeleza kuwa kuna vitu vingi hata yeye mwenyewe hajui. Tuhuma za Rwanda kuhusika na mgogoro wa DRC zimekuwepo kwa muda mrefu, huku serikali ya Kongo DRC ikidai kuwa Rwanda inaunga mkono waasi wa M23, ambapo Rwanda imekuwa ikikanusha madai yao licha ya ripoti ya Umoja wa Mataifa zinazodai kuwa vikosi vya Rwanda vimekuwa vikiendesha operesheni za kijeshi kwa kushirikiana na waasi wa M23 katika maeneo ya Nyiragongo, Rutshuru na Masisi. Hata hivyo, mpaka hivi sasa Rwanda haijatoa tamko rasmi kufafanua kauli ya rais wao Paul Kagame, lakini waangalizi wa masuala ya usalama wanasema kauli hiyo inaweza kuwa mbinu ya kisiasa kuepuka lawama za moja kwa moja. Ni taarifa kutoka huko Rwanda. Hatimaye Rais Paul Kagame wa Rwanda katika mahojiano yake yaliyofanyika katika kituo cha CNN amesema afahamu kama wanajeshi wa nchi yake wako mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika la Afya Duniani kupunguza bajeti ya shilingi dola milioni 400 kisa Donald Trump. Shirika la Afya Duniani linatarajia kupunguza kiasi cha dola milioni 400 za bajeti yake kufuatia uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump wa kuiondoa Marekani katika shirika hilo la kimataifa. Mtandao wa DW Swahili umeripoti kuwa nyaraka zilizotolewa na WHO kuelekea kikao chake cha kila mwaka cha bodi ya utendaji zinaonyesha shirika hilo lilipanga kupunguza fedha kugharamia miradi kutoka dola bilioni 5.3 hadi bilioni 4.9. Kiwango hicho ni sehemu ya mapendekezo ya bajeti ya WHO kwa mwaka 2026-2027 ya kiasi cha dola bilioni 7.5 iliyojumuisha miradi kutokomeza ugonjwa wa polio, dharura nyingine za kiafya. Nchi ya Marekani ni mchangiaji mkubwa zaidi miongoni mwa nchi wanachama wa WHO, na uamuzi wa Donald Trump wa kutotoa kutoka shirika hilo unatarajiwa kuwa na athari za kibajeti. Kwa mkutano ulioanza, mkuu wa WHO Tedros Adhanom ameamuru utawala wa Donald Trump kutafakari tena uamuzi huo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye shirika la afya duniani linatarajia kupunguza kiasi cha dola milioni 400 za bajeti yake kufuatia uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump wa kuiondoa Marekani katika shirika hilo la kimataifa. Hatimaye SADC na East Africa Community kukutana Dar es Salaam kujadili amani ya Kongo. Uongozi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community kwa pamoja wamekubaliana kuungana kwa pamoja kutafuta suluhisho la kumaliza mgogoro mashariki mwa Kongo, ambapo mkutano huo wa pamoja utafanyika jijini Dar es Salaam katika tarehe ambayo itatangazwa baadaye. Mwenyekiti wa East Africa Community William Ruto na rais wa Kenya amesema rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Rwanda Paul Kagame, rais wa Kongo DRC Felix Tshisekedi, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni na rais wa Somalia Hassan Mahamudu wamethibitisha kushiriki mkutano huo. Rais wa Kenya William Ruto amesema kwa kutumia jitihada za pamoja watahakikisha amani inarejea na kutawala kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye uongozi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community kwa pamoja wamekubaliana kuungana na kwa pamoja kutafuta suluhisho la kumaliza mgogoro wa mashariki ya Kongo, ambapo mkutano huo pamoja utafanyika jijini Dar es Salaam katika tarehe itatangazwa baadaye. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM chatoa kauli wagombea urais Tanzania bara na Zanzibar kutambulishwa Februari 5. Chama cha Mapinduzi CCM kinatarajia kuwatambulisha kwa wanachama wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 katika maadhimisho miaka 48 ya chama hicho Februari 5 mwaka 2025 uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Taarifa kuelekea katika maadhimisho hayo imetolewa na katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla, ambapo amesema sherehe hizo zitakuwa na matukio mbalimbali ikiwemo la utambulisho.
Ikumbuke hivi karibuni mkutano mkuu maalum wa chama hicho wa Januari 18 na 19 mwaka 2025 ulipitisha majina Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mgombea urais na Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Daktari Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ni taarifa kutoka Dodoma. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM kinatarajia kuwatambulisha kwa wanachama wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 katika maadhimisho ya miaka 48 ya chama hicho Februari 5 mwaka 2025 katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Naye Donald Trump atoa kauli, sina uhakika kama amani itadumu Gaza. Rais wa Marekani Donald Trump amesema anahakikisha kuwa amani kati ya Israeli na Hamas itaendelea kudumu licha ya kuwa sehemu ya mpango wa kusitisha mapigano uliowezesha kuachiwa kwa mateka, ambapo akizungumza kabla mkutano wake na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, Donald Trump amekiri kuwa hali bado ni tete na haitabiriki. Waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amewasili Washington kwa mazungumzo hayo. Anakabiliwa na shinikizo kali kutoka kwa washirika wake wenye msimamo mkali wa kisiasa ambao wanataka mashambulizi dhidi ya Hamas yaendelezwe, lakini wakati huo huo wananchi wa Israeli wanamtaka ahakikishe mateka waliosaliwa wanaachiwa na vita ya miezi 15 inakoma. Hata hivyo, Hamas imesisitiza kuwa haitatoa mateka zaidi bila ya Israeli kuondoa wanajeshi wake kutoka Gaza, suala linalozua mgawanyiko ndani ya serikali ya Benjamin Netanyahu, ambapo Bezalel Smotrich, mshirika wake wa kisiasa, anasema kuwa kuiangusha serikali ikiwa vita dhidi ya Hamas havitaendelea. Donald Trump pia ameibua mpango wa kuwahamisha Wapalestina kutoka Gaza kwenda Misri na Jordan, ingawa mataifa hayo yamekataa wazo hilo, na wachambuzi wameonya kuwa msimamo huo wa Donald Trump unaweza kuhatarisha juhudi za kufanikisha suluhisho kati ya Israeli na Saudi Arabia, kwani mazungumzo hayo yanasisitiza kuwa suluhisho pekee ni kuundwa kwa taifa huru la Palestina. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye rais wa Marekani Donald Trump amesema anahakikisha kuwa amani kati ya Israeli na Hamas itaendelea kudumu licha ya kuwa sehemu ya mpango wa kusitisha mapigano ikiwezesha kuachiwa kwa mateka ambao. Akizungumza kabla ya mkutano wake na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, Rais Donald Trump amekiri kuwa hali bado ni tete na haitabiriki. Rwanda yapinga jeshi lake kushambulia raia. Serikali ya Rwanda imekanusha vikali madai yaliyoelekezwa kwa jeshi lake la RDF kuwa linawalenga raia wasio na hatia, ambapo Rwanda imesema madai hayo ambayo yametolewa katika kikao cha dharura cha Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Kusini SADC siku ya Ijumaa hayana ukweli wowote. Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda imetoa taarifa hiyo kwamba jeshi lake linalinda mipaka yake dhidi ya tishio lolote na kwamba haliwalengi raia. Na Rwanda imesisitiza kwamba tamko kwamba vikosi vya SADC vimo ndani ya DRC kutokana na mwaliko wa serikali ya DRC halina msingi wowote. Katika taarifa iliyochapishwa baada ya kikao cha Ijumaa kilichohudhuriwa pia na mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, marais wa Jumuiya ya SADC walipendekeza kwamba kuna wasiwasi kuhusu mashambulizi ya hivi majuzi ndani ya DRC yaliyoelekezwa na jeshi la Rwanda RDF kwa ushirikiano na kundi la M23 dhidi ya vikosi vya SADC vinavyosaidiana na jeshi la Kongo katika jimbo la Kivu Kaskazini, kwamba yalilenga hadi raia. Kwa upande wake, Rwanda imesema kwamba SADC ilituma vikosi vyake chini ya mwamvuli wa operesheni ya kulinda amani ya SAMIDRC kwa ajili ya kupigana katika vita vya serikali ya DRC dhidi ya kile ambacho Rwanda inadai ni raia wake, ambapo Rwanda pia ilisema kwamba kikosi cha SADC kwa pamoja na jeshi la Kongo walishirikiana na jeshi la Burundi, kundi la wapiganaji wa FDLR ni mamluki kutoka barani Ulaya katika mzozo huu na hawapaswi kuwa mashabiki wa Kongo, kwani wanachangia katika matatizo ambayo yamekuwa yakitokea kwa muda wote. SADC imependekeza vikosi vyake kuendelea kuhudumu mashariki mwa DRC Congo, huku viongozi wa jumuiya hiyo wakisema kwamba jambo muhimu ya kikosi hicho Kilichotumwa na DRC Mei mwaka 2023 hayajatimizwa, majeshi yake yataendelea kuhudumu katika eneo hilo. Kwa sasa ni taarifa kutoka nchini Rwanda. Hatimaye serikali ya Rwanda imekanusha vikali madai yaliyoelekezwa kwa jeshi lake la RDF kuwa linalenga raia wasio na hatia, ambapo Rwanda imesema madai hayo ambayo yametolewa katika kikao cha dharura cha Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Kusini SADC siku ya Ijumaa hayana ukweli wowote.